Taifa Luteni Kanali Fridolin Kamanze kuweza kushuhudia au kuweza kuangalia maandalizi ya sherehe za Leo tuko hapa katika kikosi cha RUA kilichopo katika wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo mkuu wa tawi la sheria Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Projest Rutahiwa amefika mahali hapa. Pia ameambatana na mkurugenzi wa utumishi Jeshi la Kujenga Taifa Luteni Kanali Fridolin Kamanze kuweza kushuhudia au kuweza kuangalia maandalizi ya sherehe za ufungaji wa mafunzo ya vijana wa kujitolea Operation Venance Mabeyo.
Pongeze kwa hatua mliofikia, mabadiliko yapo, mmeweza kuimprove kuanzia jana na leo, mabadiliko yapo. Ni kweli au sio kweli? Pesa tunategemea wewe hivyo. Hongereni sana. Kuwa vikundi na gadi mnaotoa amri sauti wazi, toeni sauti ya kutosha ili kila mtu asikie na kutekeleza kinachotakiwa.
Kuna kikundi cha kwanza kwa recruit wa kike wamepiga silaha vizuri. Mjitahidi ili muwe neno kwa wenzenu, sawa? Tupige silaha, raha ya gwaride ni vitendo.
Mafunzo ya vijana kundi la kujitolea Operation General Venance Mabeyo yanaendelea vizuri, na ugeni kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa uliongozwa na Afande Kanali Rutahiwa, mkuu wa huduma za sheria Jeshi la Kujenga Taifa, umekagua maandalizi na kutupa maelekezo ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini maandalizi ni mazuri sana. Gwaride zuri lenye bashasha lililoandaliwa na kikosi cha jeshi 846 RUA JKT.
Mbali na kukagua maandalizi ya hafla za ufungaji wa mafunzo ya vijana hao, Kanali Rutahiwa pia amepata wasaa wa kutembelea shamba la kilimo mkakati ambalo linahudumiwa na kikosi cha RUA JKT.
Majina naitwa Luteni Mahadi Saidi Matibwa, ni bwana shamba wa 846 RUA Sumbawanga. Kikosi mwaka huu kimepewa jukumu la kulima jumla ya ekari 500 za mahindi pamoja na ekari 500 za alizeti. Mpaka kufikia sasa shughuli hizo zote zimefanyika, ambazo kama mnavyoona ndugu waandishi, ekari jumla ya 500 za mahindi zimelimwa na zimekamilika kwa wakati. Pia kuna eneo ambalo linaendelea kulimwa ambalo ni shamba la alizeti ambalo limelimwa na kukamilika jumla ya ekari 200. Sisi kama kikosi tunatarajia kuvuna kati ya gunia 10 mpaka 15 za mahindi. Mahindi haya yapo kwa ajili ya kujilisha JKT.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi ni mimi Koplo Elizabeth Buliba.